Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Siku njema hii hapa ya Jumatano, karibu sana nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu leo ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka wa 2020, nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya haya hapa magazeti pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Na kama kawaida mimi nakuwa naanza na magazeti haya hapa ya michezo. Ni Mwana Sport ndio linakuwa liko juu hapa, basi tunakuwa tunaanza nalo hapa, nakwambia mkwanja wa TFF sasa wa mng'oa, nakwambia mzito uko Zenji, playoff timu 5 roho juu, Kariakoo bei kusepa na mastaa. Pia nakwambia Simba ina mambo manne tu, ni mwendo wa suti. Pia nakwambia hapa Premier League leo Jumatano ni Brighton pamoja na Liverpool saa 4:15 usiku uwanja wa The Amex. Yanga jiandeni tu msipoteane. Katika ukurasa wa nyuma wanasema vita ya Man City United kwa Carabao lazima mtu aumie. Imeisha hiyo. Manchester United waambiwa Sancho mwisho Agosti 10. Gazeti hili la michezo la Mwana Spoti katika kurasa zake za mbele kama unavyoona hapo, wekundu wa Msimbazi tu ni kombe lao ili hapo, wanakwambia ni mwendo wa kuvaa suti tu. Mambo ni mazuri kwao. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Nipashe wanakuambia waziri pekee serikali ya kwanza Balozi Job Lusinde afariki dunia. Wanakuambia makada 124 wa CCM vikumbo majimbo 9. Hapo wanakuambia Membe atangaza kuwania urais, atamba kuibuka kidedea, chama chake bado kitendawili, ACT Wazalendo wamkaribisha. Ukurasa wa pili unaikuta hii habari hiyo. Wanakuambia Majinge achukua fomu ya urais Chadema. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Mourinho afikisha mechi 200 za ushindi, Kagere striker tishio ligi kuu. Pia anakuambia Simba yaahidi kufuraha Lindi ni katika kunogesha sherehe za ubingwa, huku Yanga ikijiuliza tena na Kagera Sugar Kaitaba. Sawa. Gazeti la Mtanzania wao wanatuambia siku 6 za moto CCM Dodoma, mji wa Furika, rais Zanzibar gumzo, polisi waonya. Ukurasa wa 4 pia unaikuta habari hii hapo. Wanasema mbaroni kwa tuhuma za kulewesha abiria kwenye mabasi na kuwaibia. Pia nakwambia waziri wa serikali ya Nyerere afariki dunia. Katika gazeti la Mtanzania wanakuambia 50 Cent Cuban Link washangaza mashabiki, Simba Yanga kusaka makali ya Julai 12, Kapombe Niyonzima mambo yawa magumu. Gazeti hili la Habari Leo wanatuambia waziri Jafo awatwisha mzigo ma-RC, waziri aliyebaki na baraza la kwanza la Nyerere afariki dunia, mambo yaliyopaisha sekta ya madini. Hapa nakwambia Kafulila ataja sifa 7 za JPM zilizomuinua kimataifa. Hapa nakwambia matapeli mkutano mkuu wa CCM taifa kudhibitiwa. Ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo wanatuambia Mbosso akamilisha kibao kipya, Majaliwa kukabidhi Simba taji, ZFF yaanza kumeguka. Pia nakwambia Simba ya pamba kila kona huko Ruangwa. Gazeti la Majira wanasema raia China anusurika kwenda jela miaka 3, maelfu wakutana na Nabii Joshua na kumwombea Magufuli serikali pamoja na serikali. Pia nakwambia bodi ya nafaka ya hakikisha Watanzania kupata bidhaa bora. NSSF PSSSF yaahirisha huduma za wanachama. Wanakwambia wapambe wa wagombea urais wa CCM kitanzini, vyombo vya ulinzi na usalama vya jipanga kuwadhibiti Dodoma. Polisi watoa onyo kali siku chache baada ya kauli ya Raza kutaka wadhibitiwe. Mwili wa marehemu Lusinde kuwasili Dodoma leo. Magufuli ateua DC wakurugenzi watano. Katika gazeti la Majira ukurasa wa nyuma hapa wanatuambia Namungo Simba wa hapa kunogesha sherehe za ubingwa ligi kuu. Kagera Yanga nao ni mtifuano. Azam waahidi kung'ang'ania nafasi ya pili.
Katika gazeti la Uhuru wanakwambia nchi za East Africa Community za kubaliana kulinda rasilimali za majini. Hapa nakwambia ma-RC wanywea agizo la JPM. Pia nakwambia hapa Chalamila abadili gia ngani, Singeli achomoa, Mnyeti atoa tamko. Wanakwambia kigogo wenzake watatu kortini kwa utakatishaji. Balozi Job Lusinde afariki. Wanasiasa wakongwe wamlilia, waliobeza serikali sasa wanaona aibu. Dr. Abbas huyo. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Nisha rasmi kurejea kazini, Simba heshima na Mungo nafasi ya pili. Hapo anakwambia Kapombe hatihati kuwakabili watani, Yanga Kagera Sugar kazi ipo. Gazeti hili hapa Lala Jiji wanasema Kafulila amchana zito uchumi wakati Dr. Abbas JPM ameweka historia. Anakwambia washangaa wanaobeza mafanikio uchumi wa viwanda, asema nchi haina sababu ya kutegemea misaada ya nje, awataka Watanzania kutumia fursa ya uchumi wa kati na iheshimu kazi alionipa Rais Magufuli, huyo RC wa Mbeya. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Morrison apewa kazi kuiua Simba Sport Club na Mungo Simba ni jasho la damu. Jamvi la Habari wao wanatuambia Rais Magufuli kalibeba taifa, rekodi ya kufikisha nchi uchumi wa kati kabla ya 2025 ni maajabu. Utekelezaji wa ilani ya CCM kwa ufanisi ni mtaji tosha uchaguzi 2020, kulipa mishahara kwa wakati kwa watumishi, huku miradi mikubwa ikifanywa na fedha za nchi ni heshima. Wananchi wasema JPM alipe tulie naye anatosha, ya nini kupasha viporo. Waziri wa mwisho baraza la kwanza Tanganyika fariki. TAKUKURU Kagera ya okoa milioni 219 ndani ya miezi mitatu. Kipenga cha uchaguzi mkuu kutana na watiania na wapiga kura wako hapa. Mwanaspoti ukurasa nyuma anatuambia corona ya mtesa Peter wa P Square. Wanakuambia ligi kuu viwanja 8 kutimua vumbi leo, Yanga Kagera pamoja na Simba ligi kuu. Morrison alidanganya kucheza bila mkataba. Makamu mwenyekiti Yanga naye kuhukumiwa. Balama Mapinduzi naye pia kukosa mechi zote Yanga. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Job Lusinde haitimisha mwisho wa enzi za baraza la kwanza la Nyerere. Anakuambia nani ni nani uchaguzi wa rais huko Zanzibar, waliwamia CCM kwa staili moja sasa katika mtihani. JPM ateua DC mmoja mkurugenzi wa tano. Mgombea wa urais kupitia Chadema kuandaa wanasiasa. Anakwambia serikali yapinga hukumu iliyoruhusu dhamana ya kila jinai. Ukurasa wa pili inapatikana habari hii hapo. Katika ukurasa wa nyuma wanasema vijana ole zatoa sababu za vipigo RBA Yanga Kagera ni mbinde, Simba kupewa ndoo ikivaa na Mungo leo. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo niko nimekuandalia siku hii hapa leo ya Jumatano tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndo unaingia katika channel hii, neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Walibonyeze tu ili hapo neno, unakuwa umejiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema na asante kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho hapa hapa asubuhi na mapema.